Tumefika katika eneo husika ambalo usiku wa leo ndio itafanyika show ya Mbosso. Live band inasemekana ipo. So tupo na baadhi ya wadau au tupo na mwandaaji wa show na watu ambao wameisindikiza hii show kwa hali na mali kufanyika katika eneo hili hapa la Habas. Naitwa Kaimite, ibongo5.com. So, bana, inakuwaje brother?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ijumaa shekhe, Ijumaa shekhe, Ijumaa shekhe. So, bana, leo hii usiku panachimbika hapa. Kwa mazingira ambayo naangalia na mwitikio wa show kwa mtaani ambapo nimepita, nimeona kuna mwitikio mkubwa sana. Eneo hili linawatosha Wanatanga kwa ajili ya uandaaji wa ile show ya Mbosso.
Eneo hili la Habas lina sehemu kama nne tofauti au tatu, na ile eneo kwa ukubwa wake linaingia watu 4,000.
Okay.
Kwa sababu kama ukiangalia juu watu wanakaa, chini watu wanakaa, pale watu wanakaa, kule watu wanakaa.
Ndio.
Yeah, na parking ni kubwa sana kuanzia nje kwenye geti mpaka ndani kuna parking, yeah.
Mazingira tunaona kuna uandaaji tayari. Inasemekana tumeongea na mtu wa setup pale kutoka Five Brothers, amesema kwamba setup yao wameifanya muda mrefu sana kwa eneo hili hapa, lakini bado haijaisha kama mazingira yanavyojieleza. Show nyingi tunashuhudia zina mkwaruzo, maiki zinafeli. Live band ipo Tanga, Mbosso usiku wanakiwasha. Live band inahitaji utulivu sana. Setup unaizungumziaje wewe mwandaaji wa show brother?
Moja ya kitu ambacho kitanishusha sana kama promoter bora ni kufeli kwenye system ya music kwa show kubwa kama hii. Kwa hiyo sitokubali. Nitajishusha mimi mwandaaji na nitamshusha msanii kwa level yake ya WCB. Kwa hiyo kutoka sasa hivi ndani ya lisali moja au nusu saa kutoka sasa sound itakuwa inapiga ili tuweze kukagua. Yeah.
Okay. Lakini mazingira ya show ndo kama hivi, kuna view ya bahari hapa. Kuna gambe ya kutosha hapa maeneo haya, kwa sababu sisi wanywaji tunapiga vitu vyetu. Wewe pakiwaka watu wanapiga mambo. Kuna vinywaji ama vitu vinginevyo ambavyo vipo?
Sio kwa sababu mimi sio mnywaji basi vinywaji visiwepo.
Okay.
Kwa sababu wengi wao ni wanywaji. Kwa hiyo watavichoka wao. Yeah, vinywaji ni vingi vya kila aina.
Okay.
Yeah.
Wanatanga wanaidije vipi katika mitaa mbalimbali? Usafiri hapa utakuwepo. Barabara kubwa hii ya kwenda Bombo tunazungumzia. So usafiri baada ya show ama usafiri kabla ya show, mazingira ya usafiri watu kuweza kuja katika show hii ya Mbosso yakoje mazingira?
Ninachomshukuru Mungu, mbali ya kuwa promoter mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nina magari yangu, lakini tayari pia nimewaambia wawaambie na wenzao, yani matajiri wenzangu waambie wenzao kwamba walete magari ili watu wakitoka hapa wapate rahisi kuyapanda hayo magari. Na wanachuo wakange kule nimewapeleka gari bure, wataenda kuchukuliwa
bure. Wao wanalipa tu tiketi tu.
Wao wanalipa tu tiketi.
Kiingilio tunaelezwa kwamba ni 10,000 na 50,000. So mazingira mengine yakoje? Kuna watu ambao wamepanda dau wanataka 1 milioni ama ikoje?
Hata akisema kwamba ataka kutoa milioni 10 cha milioni 1, atatengenezewa mazingira ya milioni 10.
Okay.
Sasa hivi tumeandaa mazingira ya meza moja shilingi 500,000 na shilingi 300,000.
Okay.
Kwa kama atatokea mtu sasa, mimi sitaki kulipa hiyo, nataka unilipe zaidi, tutamtengenezea mazingira kulingana na alichokitoa.
Okay.
Tumejipanga vizuri.
10,000, 50,000, milioni?
Yeah. Kuna 10,000, kuna 20,000, kuna meza 500,000 na kuna meza 300,000.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba meza moja watu sita 300,000. Meza moja watu 10 500,000. Yeah, na sehemu zao kama kamera yako itachukua nitakuonyesha pia ni wapi wanakaa wa 50,000, wa 20,000 na 10,000.
Nini ambacho nawaambia Wanatanga kuhusiana na usiku wa Mbosso leo hii na vyote ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya Mbosso na Wanatanga kupata burudani leo siku kuu brother?
Mbosso alikuja mwaka jana.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa 6 kwenye Eid Fitri. Aleka historia. Kwa historia ya Tanga ndo msanii pekee Tanzania kujaza uwanja wa basketball Mkwakwani peke yake. One man, one mic. Kwa kutokana na hilo kuna baadhi ya watu walishindwa kuhudhuria ile show kutokana na jinsi ambavyo movement ya. Kwa ndo maana hii nimeandaa classic sana ili kwamba wale ambao walikuwepo na wale ambao hawajakuwepo wote wa enjoy show. Kwa hiyo mtu wa Tanga ajue kabisa hii show ni ya tofauti mno. Na ndio maana kuna live band, kuna DJ with drums kutoka kwa Top Vibes, kuna wasanii wa Tanga. Kwa mfano kama kuna mmoja wa wadhamini wangu, kuna Academy Empire, wana msanii wao leo wanaenda kumtangaza rasmi. Na mimi Arbabu MB Entertainment pia tangu nimekuwa promoter sijawahi kuwa na msanii, kumiliki msanii. Imekuwa ni kero kwa watu wengi bwana, lazima uwe na msanii ule. Kwa na mimi leo namtangaza msanii wangu. Kwa Katemi Empire wata launch video ya msanii wao, mimi nita launch audio.
Kwa hiyo licha ya Mbosso kuna wasanii ambao wanasindikiza.
Yeah, lazima
miongoni mwa wasanii ndio huyo ambao umemtaja.
Mtu ambaye amepata nafasi kubwa zaidi ni kutoka Academy Empire. Kwa sababu launch video yake inaitwa Twisco.
Tanga sanaa tunairudisha ama hatuirudishi brother kupitia hizi show?
Tanga ndo sanaa ilipotoka.
Hata wanamuziki ambao kwa Dar es Salaam hawafikii kuimba wanamuziki wa Tanga.
Thanks kwa time yako brother Albabu.
Asante sana.
Bana, huyu ni mwandaaji wa hii show ambayo siku hii ya leo tutaenda kuishuhudia baadaye baadaye usiku wa Mbosso, lakini pia alimtaja jamaa yake ambaye anasema amemsupport kwa engo fulani. Bana, wewe ni Katemi Empire. So mna empire kubwa sana ambayo imepelekea hadi mkatoa fungu lenu kwa ajili ya usiku wa Mbosso.
Empire ipo ya kutosha, tumejiandaa, tumejipanga. Leo watu wasogee tu kwenye show ya Mbosso waone surprise kubwa kutoka kwa Katemi Empire. Yes.
Nini ambacho unaahidi wanatanga ambao watakuwepo katika hii show juu ya msanii wako ambaye ataronji video yake siku ya leo?
Nawaahidi wanatanga waje wamuone mwanatanga mwenzao Twisco amewaletea nini? Amewaletea vitu vizuri sana. Atafanya vitu vikubwa sana. Kutakuwa surprise ya kutosha. Kutakuwa na zawadi za kutosha. Kwa hiyo nawaalika wanatanga waje kwa wingi kwenye show kwa ajili ya kumpa support mwanatanga mwenzao.
Shukrani bro.
Thank you, thanks.
Hii ni yale machache ambayo kwa wakati huu hapa waweza tukayazungumzia juu ya usiku wa Mbosso. Bango kubwa linajieleza ile pale. Albabu Entertainment ndio watu ambao wameandaa hii show. Albabu mwenyewe ndio tumetoka kuongea naye kuhusiana na uandaaji wa show hii, na pia tumezungumza naye kuhusiana na show nzima, setup, vitu vingi vingi ambavyo vitatokea. Tanga tukutane hapa bwana.